Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 asubuhi Afrika Mashariki, Afrika ya Kati imetimia saa 11. Natumai mzima msikilizaji, karibu katika matangazo ya AMKA na BBC na Caro Robi. Tulionayo katika AMKA na BBC hii leo.
Waziri alisema iko watu wanakamata jeshi na polisi au anawajua, lakini anasema watu wengine hapana jua yao iko wapi. Kama polisi na jeshi hapana jua watu wanakamatwa, tuulize nani?
Bunge la Uganda laitaka serikali kutoa maelezo zaidi kuhusu idadi ya watu wanaoendelea kutekwa na watu wasiojulikana nchini humo. Mkuu wa majeshi ya Myanmar asema utawala wake hautobadilisha sera kuhusu jamii walio chache wa Rohingya. Na
Kuhakikisha tunatafuta network katika mataifa ambayo ile spidi ya corona ni ndogo, na ndio maana utakuta sasa hivi Zanzibar soko letu miaka yote tunategemea soko la Ulaya Magharibi, lakini sasa hivi tumehamia soko la Ulaya Mashariki.
je, mataifa yanayotegemea utalii kujiingizia mapato yanapaswa kufanya nini kujiimarisha kiuchumi baada ya janga la korona kuathiri pakubwa sekta ya utalii? Ndilo gumzo leo. Lakini kwanza msikilizaji, pata muktasari wa habari na Fatma Abdalla.
Shukran Caro Robi. Mawakili wa Donald Trump wamejibu mashtaka yanamkabili Bwana Trump wakisema kwa wafuasi wa rais huyo wa zamani wa Marekani walishambulia bunge huko Washington DC kwa hiari yao wenyewe. Hata hivyo, kesi inayomkabili Bwana Trump inapaswa kuanza kusikilizwa hii leo baada ya kushtakiwa kwa mara ya pili na baraza la wawakilishi mwezi uliopita. Bwana Trump anashtakiwa kwa kuwahamasisha wafuasi wake wazue vurugu ya kupinga matokeo yaliyompa Rais Joe Biden ushindi. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ametaja baraza jipya la mawaziri ambalo linajumuisha viongozi 7 wa zamani wa kundi la waasi ambao walikuwa sehemu ya makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Bwana Hamdok alivunja baraza la mawaziri na kuunda baraza jipya ambalo limelenga kuleta amani na umoja zaidi. Maelezo kwa kina na Shadrack Mwansasu.
Hatua ya kuvunja na kuunda tena baraza la mawaziri huwa ni kitendo kigumu kutokana na swala la usawa, lakini waziri mkuu wa nchi ya Sudani Abdalla Hamdok amefanikiwa. Gibril Ibrahim aliyekuwa kiongozi wa zamani wa kundi la waasi hatimaye amepewa jukumu la kuwa waziri wa fedha. Hata hivyo, Mariam Al-Sadiki, mtoto wa waziri mkuu wa zamani, amepewa nafasi ya kuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Sudani ili aweze kushughulikia kwa makini zaidi swala la mfumuko wa bei za bidhaa katika nchi hiyo.
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya juu ya kufanya maamuzi ya haraka kuhusu ufanisi wa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, mkurugenzi wa WHO anayeshughulika na masuala ya chanjo Daktari Catherine O'Brien amesema kuwa chanjo ya Oxford AstraZeneca inaweza kusaidia taifa la Afrika Kusini kuzuia magonjwa hatari na hata vifo vitokanavyo na magonjwa hayo. Utafiti mdogo uliofanywa nchini humo ulibaini kuwa chanjo hiyo inatoa ulinzi wa kiwango cha chini kwa ugonjwa unaosababishwa na virusi vipya vya korona. Na hatimaye ni kwamba Colombia imetangaza mipango ya kuwapa uraia maelfu ya wahamiaji wa Venezuela ambao walikimbia makazi yao kutokana na mzozo wa kiuchumi uliokuwa ukiendelea nchini humo. Mpango huo utadumu kwa miaka 10 na kuwapa fursa raia hao wa Venezuela kutafuta makazi ya kudumu nchini Colombia. Hata hivyo, hatua hiyo inajiri baada ya rais wa nchi hiyo kukutana na mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kushughulikia wakimbizi Filippo Grandi na kukiri kwamba serikali ya Colombia itawatambua wakimbizi wanaoishi nchini humo. Hii ni BBC.
Fatma Abdalla ndiye akakusomea muktasari wa habari za dunia. Msikilizaji, fuatilia matangazo ya AMKA na BBC kupitia FM radio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu, kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji, uko nami Caro Robi. Tunaanzia nchini Myanmar ambako mkuu wa majeshi Jenerali Min Aung Hlaing kwa mara ya kwanza tangu jeshi kupindua utawala wa kiraia nchini humo amelihutubia taifa, na katika hotuba ambayo inajaribu kuhalalisha mapinduzi hayo yaliyofanywa wiki iliyopita, akidai kuwa viongozi wa utawala wa kiraia walishindwa kuendesha uchaguzi wa huru na haki mwezi Novemba mwaka jana. Jenerali Min aidha amesema Myanmar ingependa kuona uwekezaji wa kigeni, lakini pia amesisitiza serikali ya kijeshi iliyonyakua madaraka haitobadilisha sera zake kuhusu watu wa kutoka jamii walio chache ya Rohingya.
Kwa watu waliopo mjini Bangladeshi, tunaendelea kudhibiti hali kulingana na makubaliano ya pande zote mbili yanayoendana na viwango vyetu.
Ameahidi uchaguzi mpya utakaofanyika katika kipindi cha mwaka mmoja ujao baada ya tume ya uchaguzi kufanyiwa mageuzi.
Tukiwa tumehitimisha mwaka mmoja wa dharura, tunaendelea kuongozwa chini ya katiba ya mwaka 2008 na kuandaa uchaguzi wa vyama vingi, na tutakabidhi madaraka kwa atakayeshinda uchaguzi kwa mujibu wa sheria za kidemokrasia.
Jeshi la Myanmar limejaribu kuchukua hatua kadha kujaribu kudhibiti maandamano ya umma ya kupinga utawala wa kijeshi. Amri ya kutotoka ndani usiku imetangazwa katika baadhi ya miji, lakini hapo jana maelfu ya watu waliandamana kwa siku ya tatu mfululizo. Jenerali Min amewaomba raia kuongozwa na uhalisia na sio hisia.
Nataka nitoe rai kwa wananchi wote kusikiliza maneno yenye ukweli na sio kufuata hisia zenu.
Hayo ni ya Myanmar. Sasa tunaelekeza macho huko Uganda ambako bunge linataka serikali kutoa maelezo zaidi kufuatia idadi ya watu wanaoendelea kutekwa nyara nchini humo na watu wasiojulikana kama ni vikosi vya usalama au ni wahalifu. Inafuatia wakazi wa wilaya ya Kyotera ambao ndugu zao walikamatwa kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu mwezi jana, hadi sasa hawajulikani waliko. Waziri wa mambo ya ndani alifahamisha bunge, lakini hawakuridhika na maelezo yake na wakamtaka tena leo bungeni Jumanne. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Wakazi wa wilaya ya Kyotera kusini magharibi mwa Uganda wanaomba serikali kuwafahamisha watu wao waliko ambao wanadai walikamatwa na walinda usalama. Wakazi wanatuhumu vikosi vya jeshi la UPDF na polisi kwa kuwateka nyara wapendwa wao. Mama wa kijana aliyeteka nyara na walinda usalama kama anavyodai tangu tarehe 8 Januari ameelezea vyombo vya habari.
Nakeera ku polisi mbabuuze Sula yasuze wano.
Nimekwenda kituo cha polisi asubuhi kuwauliza Sura yuko wapi. Wakaniambia hawajui Sura alipopelekwa. Nikawauliza tunaweza kumpata vipi? Amelala hapo kituoni. Amekamatwa kwa makosa gani? Walinifahamisha kwanza rudi nyumbani, sisi polisi hatufahamu mambo ya Sura.
Tulina polisi tebimanyiiko.
Mwenyekiti wa wilaya ya Kyotera Patrick Kintu Kisekuru ameitaka serikali kuwapatia watu wao, aidha kuwapeleka mahakamani wafunguliwe mashtaka kama wana makosa.
Kubanga okusooka famire zaabwe tezirina buyambi, teziyambibwa, bali mu kubonaabona.
Kwanza, familia zao hazina usaidizi, wanataabika watu wao waliokamatwa.
Mwalimu ne kansala ayeesimbye kuwa kansala tukiraba ensonga
Kinachotukera zaidi, hawa wote walikuwa wafuasi wetu, hivyo tunaona swala hili ni la kisiasa zaidi.
oba olina gw'olabyeko
Nampatia mkuu wa kituo cha polisi Kyotera na mkuu wa wilaya hiyo wiki moja tu.
DPC wa Kyotera RDC kati aliko tugenda kubawamu wiiki emu yokka.
Waziri wa mambo ya ndani JJ Odongo mwishoni mwa juma alifahamisha bunge kwamba jeshi la polisi linawashikilia watu karibu 40 na wengine wanaodaiwa kuteka nyara hawana taarifa nao.
Baadhi yao tumewakamata na sasa wako mikononi mwetu. Jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta wengine ambao hawajaweza kupatikana.
And police investigations are still going on.
Kauli hiyo ya waziri iliwalazimu wabunge kumtaka waziri wa mambo ya ndani kurudi tena leo bungeni kuhusu watu wanaoendelea kukamatwa, anaeleza mbunge Asumani Basalirwa.
Waziri alisema iko watu wanakamata jeshi na polisi au anawajua, lakini anasema watu wengine hapana jua yao iko wapi, nani anawakamatwa. Tulimuuliza anataka wananchi wafanye namna gani? Kama polisi na jeshi hapana jua watu wanakamatwa, tuulize nani? Yeye alikuwa hakuna ansa yoyote. Hata na kesho hiyo maneno itarudi kwa ubunge, sababu tulifikiri minister alikuja kwa ubunge kutupatia assurance hiyo maneno siwezi kuendelea mbele, lakini maneno inaendelea mbele.
Sio wakazi wa Kyotera pekee wanaodai kupotea kwa watu wao. Watu mbalimbali wamekamatwa bila kufikishwa sehemu zinazofahamika. Aliyekuwa mwanamasumbi mashuhuri Justin Juko, Joseph Rubega na wengine wengi wamekamatwa na baadaye na kuachiwa na vikosi vya usalama bila kufunguliwa mashtaka, hali ambayo inaleta hofu na mashaka kwa vijana, hasa upande wa upinzani.
Nurdin Waid kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema nyewe Waganda chini siasa, hao watu wasiojulikana kwani ni viumbe gani? Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania anasema ni jambo sahihi kwa bunge la Uganda kuitaka serikali kutoa maelezo juu ya idadi ya watu wanaoendelea kutekwa na watu wasiojulikana, wawe na hofu ya Mungu katika kuzidi kukemea maovu. Asante sana Henry Kishiwa kwa kuitegea BBC asubuhi hii. Mbunge wa Marekani wa chama cha Republican Ron Wright amekuwa mbunge wa kwanza katika bunge jipya la Marekani kufariki kutokana na maradhi ya corona. Ron Wright mwenye umri wa miaka 67 amefariki dunia baada ya kuugua COVID-19 mwezi uliopita. Jamhuri mwa Vyombo ana maelezo zaidi.
Bwana na Bi Wright wote walikuwa wakipokea matibabu katika hospitali moja huko mjini Dallas, Marekani, lakini Bwana Wright hakupata nafuu na amefariki. Tarehe 21 mwezi jana ndio aliweka bayana kuwa amefanyiwa vipimo na kukutwa ameambukizwa korona. Alikuwa pia anaugua saratani. Wakati huo mbunge huyo wa chama cha Republican alisema hakuwa anaumwa sana na kwamba angeendelea kufanya kazi akiwa nyumbani, lakini baadaye alizidiwa na ikabidi akimbizwe hospitalini yeye na mkewe halikadhalika. Wanaomfahamu wanasema Bwana Wright aliyechaguliwa tangu 2018 licha ya maradhi ya saratani aliyokuwa nayo alikuwa mchapakazi. Tangu janga la korona kuikumba Marekani, wajumbe kadhaa wa mabunge yote mawili, wakilishi katika Congress na Senate, wamekutwa kuambukizwa korona. Mnamo mwezi Disemba, mbunge Luke Letlow mwenye umri wa miaka 41 alifariki kutokana na COVID-19 siku chache tu kabla ya kuapishwa katika wadhifa huo. Marekani ni mojawapo ya mataifa yaliyoathiriwa pakubwa na COVID-19 ikiwa imerekodi vifo zaidi ya 450,000 huku watu zaidi ya milioni 27 wakiwa wameambukizwa korona. Ni katika kipindi cha tangu mwaka huu tu ndio idadi ya walioambukizwa imeanza kupungua.
Ni taarifa yake Jamhuri mwa Vyombo. Na moja kwa moja sasa na kuelekeza mpaka Dar es Salaam kwa Shedrack Mwansaso kupashe habari za michezo.
Asante sana Carl Robin. Kwamba ligi kuu ya soka ya England imepigwa hapo jana kwa mchezo mmoja pekee ambapo Leeds United wakiwa nyumbani Elland Road waliweza kupata ushindi wa bao 2-0 wakiwafunga Crystal Palace kwa mabao ya wachezaji Jack Harrison pamoja na Patrick Bamford.
Raphinha's made the run in behind, very good save, comes out to Bamford, and Bamford rolls it in, and there it is. A century of career goals for Patrick Bamford as Leeds United increase their lead. It's Leeds United 2, Crystal Palace 0.
Na ligi hii inataraji kuendelea tena ile kwa michezo miwili ambapo Burnley watakuwa nyumbani wakiwakaribisha FC Bournemouth na Manchester United wao ni wenyeji wa West Ham United. Wakati huo huo, kocha wa klabu ya soka Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amethibitisha kwa kiungo wake wakati Paul Pogba atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki kadhaa kufuatia jeraha la misuli ya paja. Mfaransa Paul Pogba siku ya Jumamosi alifanya mabadiliko kwenye mchezo wa siku hiyo, United ikitoka sare bao 3-3 dhidi ya Everton kwenye dimba la Old Trafford. Solskjaer amesema jeraha la Pogba litachukua wiki kadhaa na hivyo Paul atakuwa mtu muhimu sana kwenye nafasi yake. Na mwamuzi wa ligi kuu ya soka ya England Mike Dean amearifu jeshi la polisi baada ya familia yake kupata vitisho mbalimbali vikiwemo vitisho vya kuuawa, pia akipokea ujumbe wenye matusi. Dean amelaumiwa baada ya kumtoa nje beki wa klabu ya Southampton Jan Bednarek wiki iliyopita pamoja na kiungo wa West Ham United Thomas Soucek weekend iliyopita. Pia katika tennis ni kwamba Novak Djokovic ameanza kutetea taji lake la michuano ya wazi Austria kwa ushindi mkubwa dhidi ya Jeremy Mfaransa huko mjini Melbourne. Mserbia huyo alipata ushindi wa seti 6-3, 6-1, 6-2 na kuongeza rekodi yake ya kushinda kwa asilimia 100 dhidi ya Chadi. Tuhitimishe sasa na taarifa zifuatazo kwamba bingwa dunia mbio za Formula 1 Lewis Hamilton amesaini kandarasi ya mwaka mpya mmoja kwenye timu ya Mercedes kwa mwaka 2021. Hamilton miaka 36, mkataba wake wa zamani wa mwaka 2020 ulitakiwa kumalizika, lakini sasa ataendelea kuwepo katika timu hiyo kwa msimu wa 9. Hamilton ni dereva ambaye amefanikiwa zaidi kwa mwaka 2020, lakini kumbuke kwamba akivunja rekodi na kushinda dhidi ya Michael Schumacher akiwa na kiwango kilicho bora zaidi. Asante Caro, mimi nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Amka na BBC. Taarifa kuu asubuhi hii, bunge la Uganda laitaka serikali kutoa maelezo zaidi kuhusu idadi ya watu wanaoendelea kutekwa na watu wasiojulikana nchini humo. Mkuu wa majeshi ya Myanmar asema utawala wake hautobadilisha sera kuhusu jamii walio chache wa Rohingya. Na je, mataifa yanayotegemea utalii kujiingiza mapato yanapaswa kufanya nini kujiimarisha kiuchumi baada ya janga la korona kuathiri pakubwa sekta ya utalii? Ndilo gumzo letu hii leo. Hii ni BBC. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, yani matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi. Kumbuka unaweza kuyafuatilia matangazo haya msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na redio wa shirika mbalimbali pamoja na FM. Hatua ya mataifa mengi duniani kudhibiti watu kusafiri kutokana na janga la korona, nchi moja imefanikiwa kuvutia maelfu ya watalii. Visiwa vya Zanzibar vimeshuhudia wimbi kubwa la watalii kwa takriban miezi 6 iliyopita. Salim Kikeke anatuarifu zaidi kutoka Stone Town, Zanzibar.
Ndege moja baada ya nyingine zikiwasili hapa Zanzibar, kuanzia ndege za kukodi hadi ndege za kawaida za abiria. Maelfu ya watalii wanawasili kila wiki. Hivi karibuni wageni 50,000 kwa mwezi wamekuwa wakiwasili Zanzibar. Wakati janga la korona lilipopamba moto, idadi ilipungua hadi watalii 300 kwa mwezi. Uchumi wa Zanzibar unategemea sana utalii. Kuwasili kwa watalii hawa, serikali inasema ni kutokana na kazi zilizofanywa kipindi ambacho mataifa mengi yalizuia watu kutoka nje. Leila Mohamed Musa ni waziri wa utalii na mambo ya kale wa Zanzibar.
Kuhakikisha tunatafuta network katika mataifa ambayo ile spidi ya corona ni ndogo kulinganisha na mengine. Na ndio maana utakuta sasa hivi Zanzibar soko letu miaka yote tunategemea soko la Ulaya Magharibi, lakini sasa hivi tumehamia soko la Ulaya Mashariki. Hizi ni jitihada ambazo tulichukua kipindi kile na tukahakikishia kuwa Zanzibar ni sehemu salama. Tumejipanga kuhakikisha pamoja na kwa duniani kuna maradhi, lakini hapo tunachukua tahadhari zote kuhakikisha kama usalama wenu kwa usalama.
Janga la korona pengine limezuia watu wengi kusafiri duniani, lakini sio hapa. Wanaowasili hawatakiwi kukaa karantini, ingawa hupimwa joto wanapowasili na lazima wapime korona kabla ya kuondoka.
Na janga la COVID-19 pamoja na kuharibu mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa serikali zilizo nyingi, lakini sekta ya utalii nayo haijaachwa salama. Je, mataifa hasa ambayo yanategemea utalii kujiingizia mapato yanapaswa kufanya nini kuimarisha uchumi wao? Ili kujadili hili, awali nilizungumza na Bwana Hamisi Mbeto Hamisi ambaye ni kamishna wa kamisheni ya utalii Zanzibar na mwanauchumi James Shikwati kutoka Kenya. Tuanze na Bwana Hamisi Mbeto Hamisi. Kwa tathmini yako unaona hizi athari za COVID katika utalii hasa tukizungumzia visiwani Zanzibar, zimeathiri kwa kiasi gani sekta hii?
Kama mnavyoelewa, utalii ni moja kati ya uchumi unaotegemewa kwa visiwa vya Zanzibar kwa kiwango kikubwa kabisa. Ukiangalia kwenye GDP ya uchumi wa Zanzibar, utalii unachukua 30% na kwa pesa za kigeni ni 80%. Kwa maana hiyo unaona ukubwa wa athari uliotokezea. Lakini lilipokuja gonjwa la COVID duniani, nakumbuka waziri mwenye dhamana ya utalii alitangaza kufunga mipaka yetu, ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 3 2020, na tukafungua tarehe 6 mwezi wa 6 2020. Bahati, unajua utalii wa Zanzibar kuna low season na high season. Kipindi kile ambacho COVID inakuja tulikuwa tuko kwenye low season, ni msimu wa mvua kubwa zile za masika. Kwa maana ilikuja COVID ilituathiri kwa kiasi fulani, lakini ilikuwa kipindi kile tayari baadhi ya mahoteli yanakuwa yanapunguza shughuli zake mbalimbali kama mnavyojua.
Naam, Bwana Hamisi, tutarejea kwako tena utueleze sasa msimu huu bado hali iko hivyo ama imeimarika, na kitisho cha COVID kwa upande wa visiwa vya Zanzibar tuseme kwamba kimepungua kiasi cha kwamba watalii wana imani tena ya kuweza kurejea.
Naam.
Lakini kwanza pengine tumgeukie Bwana Shikwati kama mchumi. Ukiangalia mwenendo wa athari hizi za COVID-19, kuna namna yote uchumi unaotegemea utalii unaweza kustawi ama kujimudu?
Kwa sasa hivi naweza nikasema hatuna zile tunaweza tukasema ni kama good news, kwa sababu tunasikia kwamba tunayo strain mpya ya COVID-19 ambayo pia imejitokeza kule Uingereza.
Lakini tumaini kubwa inaweza tokana na ile tunaita domestic tourism, kwa sababu utapata kwamba zile conference mingi ambazo zinafanyika kwenye mahoteli hapa Kenya huwa ni za national government ama county government ambazo zinaweza zikashikilia kidogo, lakini tunajua tayari Kenya imepoteza karibu bilioni 1.3 dola kutokana na kutokuwa na wageni kutoka kule nje. Lakini inaweza tukaanza polepole, lakini changamoto kubwa ni kwamba kama Afrika Mashariki kila nchi ni kama imetilia maanani kwa njia tofauti. Utapata Tanzania wanazo sera tofauti, Rwanda vile vile, Uganda, Kenya. Sasa hiyo itashusha ile optimism ambayo tungesema kwamba domestic tourism katika region ingeweza kusaidia sekta ya utalii kuweza kusurvive ili janga la COVID-19.
Bwana Hamisi Mbeto, kama kamishna wa utalii Zanzibar, mna njia mbadala za kuweza kushughulikia tatizo hili, kwa sababu ni changamoto ambayo inakumba karibu kila nchi sasa, na hasa kama ulivyotangulia kusema hapo mwanzoni, visiwani Zanzibar msingi wake mkuu wa kujipatia mapato ni kutokana na utalii. Sasa hali iko vipi?
Sasa hali imeimarika vizuri na kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sisi pamoja na janga la COVID kuwepo duniani kwa kiwango kikubwa, lakini bado visiwa vya Zanzibar viko vizuri katika sekta hii ya utalii. Tumepokea au tunapokea sasa hivi wageni wengi kutoka nchi za Ulaya ya Mashariki. Kama mnavyojua, soko kubwa mwanzo lilikuwa ni nchi za Ulaya za Mashariki kama Spain, Italy, Ufaransa, Holland na nyingine. Huko bado hali, lakini bahati nzuri tumeweza kulikamata soko vizuri la nchi kama za Poland, Urusi, hawa Ukraini na mataifa mengine. Kwa maana sisi kwetu Zanzibar wageni wanaingia kwa wingi, na kwa kweli katika takwimu za kuanzia mwezi wa Novemba na Januari tumepokea watalii wengi kuliko tulivyotarajia.
Bwana Shikwati, bila shaka kwa hali nchini Kenya na mataifa mengine isipokuwa pengine Tanzania, hali si ya kufurahisha vile ama si ya kutia matumaini kutokana kwamba watalii wengi wa kutoka nchi za Ulaya na Marekani ambao ndio huwa wanategewa sana, safari zimeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na janga hili. Wengine wanasubiri mpaka wapate chanjo, alafu pia kuna ile adha ya kwamba unapofika katika uwanja wa ndege lazima uonyeshe hati ya kuonyesha kwamba hauna virusi vya korona. Kuna njia mbadala ambazo nchi hizi zinaweza kutumia pengine kuvutia watalii pengine kutoka tu kwa kanda?
Kuna njia mbadala, lakini kwanza kabisa ni kutilia maanani ile tunaita protocols za public health, kwa sababu hata hapa utapata watu wa Nairobi wakijaribu kwenda katika sehemu zao za nyumbani, watu wa nyumbani wana hofu kuwa salimu kwa sababu wanasema ugonjwa uko Nairobi. Kwa hivyo hilo hilo pia inatiliwa maanani, wageni wakitoka nje bado watu wana ile hofu. Lakini utapata kwamba nchi kama Uchina ambazo zimeonyesha kwamba wana mbinu ambazo zimeweza kufanya ugonjwa huu wa COVID-19 usiwe ugonjwa wa kutisha, hao huweza wakaleta watalii wao kureplace wale wa nchi za magharibi. Lakini kile ambacho nadhani kwa maoni yangu kinaweza kikasaidia Kenya kuweza kuhakikisha kwamba zile bilioni ambazo tayari tumepoteza ni kuhakikisha kwamba zile protocols za public health zimetiliwa maanani kwenye mahoteli, kwenye usafiri na kwenye sehemu zozote zile ambazo wananchi wanakutana, kwa sababu ugonjwa huu umeleta matatizo mengi. Juzi tumeona Afrika Kusini ambao pia tulikuwa tukidhania kwamba wanaweza wakaleta watalii huku, kwa sasa hivi wamejipata kwenye tabu kubwa, hata ingawa walikuwa na wamepata vaccine. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kama Afrika Mashariki na mwenzangu kutoka Zanzibar pale, kama tunaweza tukasikizana kuhakikisha kwamba protocol zote ziko pamoja, kwa sababu ni ugonjwa wa kusambaa, si ugonjwa ambao unabaki kwenye mfuko mmoja wa Kenya na unaruka mfuko wa Zanzibar ama wa Tanzania ama wa Uganda ama Rwanda.
Bwana Hamisi, unadhani ni kipi ambacho mmejifunza kipindi hiki cha janga la corona ambao pengine imewalazimu kubadilisha mkakati wa kuweza kuendelea kuvutia watalii kuingia visiwani Zanzibar ama kuja kutembelea visiwani Zanzibar licha ya hatari iliyopo ulimwenguni?
Sisi kwanza tumejifunza kwa kufata maelekezo ya WHO, shirika la afya duniani, lakini mkumbuke hizi nchi ambazo zinadili na uchumi wa utalii, kuna shirika la utalii duniani, Tourism World Organization, walitoa SOP, tunaita mwongozo, ambazo na nchi zetu sote tuna mwongozo ambao tunafata. Tulichofanya sisi kuwaondoa watu hofu kwamba kama maradhi yapo, lakini maisha yanatakiwa yaendelee, ni kuchukua tahadhari, ni kuwapima wageni. Na sisi ukiangalia SOP yetu, mgeni kabla hajaja Zanzibar au Tanzania anatakiwa aje na certificate, na hii imewekwa na shirika la utalii duniani na WHO. Unakuja na certificate ambayo inakuonyesha wewe ni negative au huna COVID, lakini pia unatakiwa una insurance, tourism insurance ambayo unasafiri na ukifika hapa tunakupima kwa vipimo ukiingia na ukitoka, na tunachukua tahadhari kubwa sana katika kuwahudumia wageni. Lakini kama ninavyokuambia, sisi tunaamini katika kujikinga zaidi kuliko kufanya mambo mengine. Eneo kikubwa wageni wanakuja na wanaenjoy na wanarudi wako salama, na wakiingia wako salama, wanapata huduma vizuri. Na nikupe siri ndugu mwandishi, wageni walikuwa Zanzibar wakija wanakaa kati ya siku 6 mpaka 5. Sasa hivi wamezidisha, wanakaa mpaka siku 10, na hoteli zinakuwa zimejaa, na ukitaka kubooking sasa hivi ubooking mapema, bado zimejaa. Na hiyo je, likija likifunguka soko la Italy, ambao wao pia wa Italy wanachata flight kwa siku zinakuja kama 8 kwa jumla.
Umeinadi Zanzibar na Tanzania kwa jumla barabara kabisa. Uhalisia na hisia vitakuja kujulikana baadaye, lakini kwa sasa pengine katika kumalizia gumzo letu nimgeukie Bwana Shikwati.
Naam.
Kenya imejifunza nini katika janga hili la corona, hasa katika sekta hii ya utalii?
Okay, kwanza serikali imejaribu kuweka zile tunaita policies za kuweza kusaidia sekta ya utalii. Utapata kwamba walitenga fedha za kuweza kufanya ile tunaita stimulus package kwa mahoteli zile za coast, na tatizo pale ikawa kwamba kuna hoteli ambazo zimekuwa zikifanya kazi bila leseni, kwa hivyo hawawezi wakapata ile benefit. Lakini utapata kwenye private sector kunayo hoteli ambazo zimekuja na innovation tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba wanajaribu kuwa na bei nafuu, lakini bado wanapatiana ile value ambayo utapata kwamba wanaelewa sasa kwa sababu hatuna wale watalii ambao wanalipa dala ama euro, wanajaribu kunadi wale wa Kenya ambao wanasafiri kutoka Nairobi kwenda pwani ama kutoka Nairobi kwenda sehemu za magharibi. Kwa hivyo kumekuwa na innovation tofauti tofauti. Alafu kwenye conferencing, hiyo ndio imekuwa sasa one of the main income kwenye sekta ya utalii. Utapata kwamba pia tumekuwa na kunadi vyakula ambavyo vinakuzwa na Wakenya, ile tunaita indigenous foods. Kwa hivyo nakubaliana na mwenzangu kutoka Zanzibar kwamba tusitie watu hofu, lakini pia ni vizuri kuweza kuangalia ni nini kinatendeka kule kwingine, ili tusiweze kusherekea kwa wiki ya kwanza na tukajipata kwa wiki ya tatu tuko kwenye mashakani. Kwa hivyo nadhani ile balance ambayo serikali ya Kenya inajaribu kuweka itasaidia sekta ya utalii kwa siku ambazo zinakuja.
Naam, ni mwanauchumi James Shikwati kutoka Kenya, na pia tulikuwa naye Bwana Hamis Mbeto Hamis, kamishna wa kamisheni ya utalii Zanzibar. Na kufikia hapo, msikilizaji, basi hatuna la ziada ila kukushukuru kwa kutenga muda wako wa thamani kuwa nasi katika matangazo ya AMKA na BBC. Mimi ni Caro Robi, kwa heri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.